Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE wamefanya ufunguzi wa semina itakayofanyika kwa muda wa siku 3 yenye lengo la kutoa elimu kwa ajiri na viongozi wa matawi ya TUGHE, ambapo wameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo kero ya wafanyakazi wanawake kujifungua watoto njiti, ambapo awali baadhi yao walikumbwa na adhabu ya kupoteza ajira. Akizungumza katika semina hiyo ya waajiri na viongozi wa matawi ya TUGHE kwa mwaka 2025 iliyofanyika jijini Arusha, mwenyekiti wa TUGHE Taifa Bwana Joeli Kaminyoge.
Kwenye sekta ya afya, swala la likizo ilikuwa mfanyakazi anapoenda likizo anagharimiwa na halmashauri yake. Kasoro sekta ya elimu ambayo hazina ilikuwa inahusika. Lakini kwa kumuomba, kwa kusimamia haya kupitia ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako wewe, sasa hivi wafanyakazi wenzetu wengine wote wa afya likizo zao zinabebwa na hazina. Kuna masuala ya bima, watoto walikuwa wanapata, yani kifikia miaka 18 mwisho kwa nani, kwa maana ya kwamba hawezi tena kupata matibabu kupitia nini dhamana ile ya nini ya wazazi wake walioko pale, kwa sababu anakuwa kama vile amefikia nini, lakini ikasogezwa mpaka miaka 21. Ikasogezwa miaka 21. Na nyingine amezungumza makamu wangu hii ya watoto njiti. Yote haya yanahitaji kiongozi mwenye maono kwa watumishi wake, wafanyakazi wake. Lakini ukienda kwenye sekta hiyo hiyo ya afya, masuala ya miundombinu ya kufanyia kazi. Zamani masuala ya mashine zile za kuweza kufanya kutumika katika masuala ya tiba ilikuwa unaisikia Muhimbili, na sana sana pengine Muhimbili na sana sana kwenye sekta binafsi. Lakini sasa hivi Tanzania kwenye kanda hii tunaongoza, na watu wanakuja huku badala ya kwenda India, wengi wanakuja huku kwetu sasa hivi. Lengo letu kuu ni jambo moja tu, kuhimiza wajibu na haki. Wajibu na haki mahali pa kazi. Ulio wajibu wa mfanyakazi ni haki kwa mwajiri. Ulio wajibu wa mwajiri ni haki kwa mfanyakazi. Hilo ndilo lengo letu kuu. Lakini mimi ni mwenyekiti wa TUGHE. Wanachama wa TUGHE kupitia vikao vyao waliponichagua kuwa mwenyekiti, kuna mambo ambayo mimi niliahidi, lakini pia kuna mambo ambayo wao wamenituma wakati mwingi kwenda kuyasema kwa kuwawakilisha wao. Na katika mambo hayo ambayo nimekuwa nikitumwa kwenda kuyasema na kuwawakilisha wao, mengi yanamuhusu mwajiri mkuu.
Aidha, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu Bi ZUHURA YUNUS amesisitiza waajiri nchini hususan katika taasisi za umma kuhakikisha wanazingatia utaratibu wa kuitisha mabaraza ya wafanyakazi kama sheria inavyoelekeza ili vikao hivyo viwe na tija na maendeleo katika sekta ya ajira.
Ndugu mwenyekiti na washiriki wote, nimefurahi kusikia kuwa TUGHE mmefanikiwa kushirikiana na waajiri wa taasisi zote za umma katika kuhakikisha mabaraza ya wafanyakazi yanaundwa na kufanya vikao vyake kwa mujibu wa sheria. Niwahimize kuyatumia ipasavyo mafunzo mnayoyapata hapa katika kuimarisha mabaraza ya wafanyakazi ili yawe yenye tija. Hakikisheni mnawashauri ipasavyo waajiri wenu ili malengo ya kuundwa kwa mabaraza hayo yaweze kufikiwa. Nami nitumie jukwaa hili kutoa msisitizo kwa waajiri wote nchini, hususan wa taasisi za umma, kuzingatia utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria wa kuitisha vikao vya baraza la wafanyakazi ili baraza liwe na tija kwa taasisi. Ndugu mwenyekiti wa TUGHE Taifa na washiriki wote, najua wakufunzi waliokuja ni mahiri na wametambulishwa hapa katika maeneo yao, hivyo sina shaka kuwa elimu mtakayopewa itakuwa sahihi, itakayowawezesha waajiri na wawakilishi wa wafanyakazi mliopo hapa kuwa na uelewa mzuri wa yote yatakayowasilishwa, na ninyi mtafikisha elimu hii kwa watumishi wengine waliobaki katika maeneo yenu ya kazi. Kero zilizokuwa ni kikwazo kwa watumishi takriban zote Takriban zote zimeshapatiwa utatuzi. Ya wafanyakazi wanawake wanapojifungua watoto njiti limeshatajwa, lakini na mimi ningependa nilirudie. Jambo hili lilikuwa ni kilio cha muda mrefu na lilikuwa tatizo kubwa kwa wafanyakazi, kwani baadhi yao walifikia hatua hadi ya kupoteza ajira zao kutokana na changamoto hiyo. Lakini serikali yenu ilisikia vilio hivyo na kukubali kupitisha sheria ambapo sasa mfanyakazi atakayejifungua mtoto njiti likizo yake itaanza rasmi pale atakapofikisha wiki 40 za ujauzito, huku baba wa mtoto njiti akipewa siku 7 za mapumziko. Naomba tufafanue, sio mapumziko, ni kumsaidia mwenzako. Ndugu mwenyekiti wa TUGHE Taifa na washirika wote, baada ya kusema hayo, ninawashukuru tena kwa kunialika na niwatakie mafunzo mema. Na sasa natamka kuwa semina ya waajiri na viongozi wa matawi ya TUGHE imefunguliwa rasmi.
Sisi sote ni mashahidi kuwa hoja nyingi zilizokuwa zinatukabili sisi wafanyakazi wa Tanzania kwa miaka kadhaa iliyopita zimepatiwa ufumbuzi na hivyo kuongeza ari na uwajibikaji kwa wafanyakazi kote nchini. Ni mfano tu wa mambo machache ambayo serikali imeyafanyia kazi. Moja ni hili la hivi karibuni ambalo ni nyongeza ya siku za likizo kwa wafanyakazi wanawake wanaojifungua watoto njiti, sambamba na kuingiza mabadiliko haya kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini. Swala hili lilianzia kwenye baraza la wafanyakazi la TUGHE, kwamba sisi kwetu tukasema hapana, ni lazima hii kitu tuichukue, tukaipeleka wakati tunatengeneza mkataba wetu wa hali bora wa wafanyakazi, tukaona ni jambo jema ili tuweze kulipeleka mpaka kwenye TUCTA, na bahati nzuri likafanikiwa mpaka tuka trickle down effect mpaka kwenye nchi nzima. Kwa hiyo hili lilianzia kwenye baraza la wafanyakazi wa TUGHE. Lakini pia nyongeza ya kima cha chini cha mishahara kwa watumishi wa umma kwa asilimia 35.1, yani kutoka shilingi 370,000 hadi shilingi 500,000 iliyoanza kutumika mwezi Julai 2025, na huku ngazi nyingine pia zikiwa zimepanda viwango mbalimbali ikilinganishwa na nyongeza ya mwisho ambapo kwa kweli haikuwa tamu sana kama ilivyo hii sasa hivi. Hii kwa kweli imenoga na tunaifeel. Lakini pia kupandishwa kwa madaraja na kulipa madeni mbalimbali kwa watumishi wa umma, kuongezeka kwa ushirikishwaji wa wafanyakazi kupitia mabaraza ya wafanyakazi, ambapo kwa sasa kila taasisi ina baraza la wafanyakazi, taasisi ya umma, na hivyo kwa kweli sisi wafanyakazi tunashirikishwa kwenye masuala mbalimbali yanayotuhusu na yanayohusu taasisi yetu. Lakini pia natambua kwa serikali ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha mapendekezo ya kima cha chini kwa sekta binafsi, ambapo hata sisi tuna wanachama katika sekta hiyo. Na yafuatayo ni baadhi ya malengo ya kuanzishwa kwa mafunzo haya yanayokutanisha waajiri na wafanyakazi pamoja. Kwanza ni kutoa elimu kwa masuala mbalimbali ya kiutumishi kwa waajiri na watumishi ambao pia ni wanachama wetu wa TUGHE, lakini pia kuimarisha mahusiano mema baina ya waajiri na wafanyakazi sehemu za kazi ili kupunguza migogoro katika sehemu zetu za kazi. Lakini pia kuimarisha utendaji kazi na utawala bora kwa waajiri na viongozi wa TUGHE sehemu zetu za kazi, kutangaza shughuli za chama na kuimarisha utoaji wa huduma bora za chama kwa waajiri na wanachama.
Kuna uboreshaji mkubwa sana wa miundombinu katika kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kama chama cha wafanyakazi na afya TUGHE tutaendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu, kwa sababu ni mambo mengi tumeyaona ambayo yamekuwa yakitekelezwa hususan kwenye idara ya afya. Pamoja na kwamba sekta nyingi zimeguswa, mimi nimeona niseme hilo kwa sababu huko ndiko nyumbani kwangu. Tunafanya kazi tukiwa na vitendea kazi vya kisasa kabisa, nyinyi wenyewe wote ni mashahidi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuhakikisha kwamba inatuboreshea mazingira ya kutoa huduma. Lakini kubwa zaidi ni hili la kuongeza likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanaojifungua watoto ambao hawajatimia, alimaarufu njiti. Sisi tunashukuru sana kina mama wale wameongezewa siku wanapokuwa wamejifungua, lakini hizi zote ni jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bila yeye haya yote yasingeweza kufanyika.
Sisi kama chama cha wafanyakazi tutaendelea kuunga mkono juhudi hizo, pamoja na hizo likizo za kina mama wanapojifungua watoto njiti, lakini kuna likizo ya kina baba ile paternity leave. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa sababu hiyo pia inampa baba muda wa kuweza kushiriki na mama kwenye kile kipindi cha mwanzo kuihudumia familia. Serikali na Afya TUGHE tunaendelea kuwashukuru viongozi wote wa taasisi kwa ushirikiano mzuri wanaoonyesha baina ya chama chetu na wafanyakazi tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Mashirikiano haya ndiyo yanayoboresha utendaji kazi maeneo ya kazi. Kama kuna migogoro sehemu ya kazi, hata tija haiwezi kupatikana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutuonyesha sisi viongozi wa matawi ushirikiano mzuri ili kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu.
Zaidi ya washiriki 800 na taasisi 300 wamehudhuria semina hiyo ambayo imelenga kuimarisha mahusiano ya kiajira, kuongeza ufanisi kazini na kulinda haki za wafanyakazi. Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.